Au moduli hii, watafiti kutoka TAFORI waliweza kutembelea baadhi ya taasisi zikiwemo taasisi mnakotoka nyie, kwa dhumuni la kupata viashiria vya taarifa vitakavyowezesha katika kutengeneza moduli kwa ajili ya watoa maamuzi. Hivyo hatua hii ilisaidia sana kwenye utengenezaji wa moduli ambayo leo wote kwa pamoja tunaenda kuithibitisha. Lakini kabla ya kuithibitisha, lengo letu kubwa la kuwaita ni kuhakikisha mnahakiki zile taarifa mlizotupa na kuthibitisha kama kweli tuliziweka kwenye mfumo inavyostahili. Kama kuna mahali tulipitiwa, basi kazi yenu kubwa ya leo ni kuhakiki na kuhakikisha taarifa zile zinakuwa sahihi ndani ya mfumo huu. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kuwa katika warsha hii wote tutashiriki ipasavyo katika kuthibitisha moduli hii, ikiwemo kufanya mazoezi kwa vitendo. Mhamasishaji ametuambia kwamba kutakuwepo na section ya kufanya mazoezi ndani ya mfumo huu, lakini pia kuweka taarifa hata wale ambao hawakutupa lakini tumebahatika wamefika leo baada ya mjachelewa. Kutakuwepo na kujaza fomu ya mtumiaji, mhamasishaji atatuonyesha imekaaje, lakini kutoa maoni kwa namna ya matumizi ya taarifa. Pamoja na kuandaa mfumo huu, inawezekana bado wako wataalamu kutoka huko mlikotoka ambao waliwahi kuandaa vitu kama hivi. Kwa hiyo basi tutaweza kuwatumia vizuri katika kutoa maoni ya kutusaidia kuboresha jambo letu lililoko hapa mbele yetu. Lengo ni kuhakikisha tunapata kitu kilicho bora au tunasema chenye viwango, ili kiweze kutumika na kuweza kusaidia wadau wote. Wote tumeona umuhimu wa mfumo huu, kwa maana kila mmoja alipokuwa anajitambulisha mmesikia akiongelea uhitaji wa mfumo huu. Pengine tulichelewa, lakini wanasema better late than. Kwa hiyo pamoja na kuchelewa, lakini tumefika wakati wa kutengeneza kitu hiki ambacho kila aliyesimama umeona anavyoonyesha umuhimu wa hili jambo. Nachotaka kusisitiza hapa nini ni kwamba wote kwa pamoja tumeona umuhimu wa jambo hili ambao kimsingi itakuwa chanzo cha taarifa au data ambazo wote zitatusaidia katika utendaji kazi.
Ni mshiriki katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza moduli hii ambayo ni ya FB MIS Report Module, ambayo kwa kutokana na watafiti kutoka kituo cha TAFORI ambao ni watafiti wa misitu pamoja na nyuki, wameweza kutuita sisi kama wadau kutoka mashirika mbalimbali, mimi nikiwepo kutoka shirika la Kilimo Endelevu Tanzania ambalo ni SATI, makao yake makuu ni hapa Morogoro, maeneo ya Kilakala. Ninafurahi sana kwa kweli kushirikishwa katika mchakato huu mzima wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na data au kanzu data ambayo ina uwezo wa mashirika pamoja na wadau mbalimbali kuweza kuweka data zao mle au ripoti zao katika mfumo huu ambao ni wa software. Inakuwa ni rahisi zaidi pia hata kwa serikali au kwa wadau wengine kuweza kupata zile data hata kama wanazihitaji katika tafiti na katika shughuli mbalimbali za kiserikali au katika kutimiza majukumu kwa wananchi wetu wa Tanzania. Na kwa kweli kwa mchakato nimeona unaenda vizuri, na kwa kweli utafanya kazi kubwa sana na utatusaidia hasa katika shughuli zetu za kila siku ambazo tunafanya na wakulima wetu na huko vijijini, na hatimaye serikali au wadau wengine kuweza kupata taarifa kwa urahisi zaidi. Ni mchakato ambao kwa kweli ni mzuri, na tumeona katika ushiriki wadau wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali katika mashirika, katika taasisi za kiserikali wameweza kutoa mchango wao mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba EFB MIS ambayo ni ripoti moduli inakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri na inaweza ikatumika na wadau mbalimbali na serikali kwa ujumla.